Na kuhusiana na Cesar Manzoki, labda na hili niliweke wazi tu kwamba
Yes, hii ni Dream Online TV. Karibu tena mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe, umeigusa alama ya kengele, lakini pia umechagua kupata taarifa zetu za msingi za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, ni kuombe tafadhali sana hakikisha umebonyeza subscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya Dream Online TV, na wewe uwe sehemu ya familia na upate taarifa zetu zote za msingi. Leo nimekukusanyia taarifa kubwa kuhusiana na ishu nzima ya Meddie Kagere, lakini pia ishu nzima ya Manzoki, Cesar Manzoki ambaye amekuwa akihusishwa mara kwa mara na klabu ya Wekundu Msimbazi. Hasa mwafaka wake umeweza kujulikana, ambapo msemaji wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Ahmedy Ally ameweza kufunguka kuhusiana na ishu zote hizo mbili, na niko na taarifa hiyo kwa undani zaidi. Karibu sana, na tuanze na taarifa hii ambayo inamhusisha Meddie Kagere pamoja na huyu anaitwa Chris Kope Shimba Mugalu. Ikiwa ni siku chache zimepita tangia tetesi mbalimbali ziweze kusikika huku na huku, wakati watu wakiendelea kumhusisha Meddie Kagere na kuachwa na klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia wakimhusisha Chris Kope Shimba Mugalu kuweza kuachwa na klabu hiyo. Tayari msemaji wa klabu hiyo ameweza kufunguka na kuzungumzia swala hilo zima, kwamba nini kinafanyika na nini ambacho kitaendelea katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Kumbuka kwa sasa klabu ya Wekundu Msimbazi iko pale Misri kwa ajili ya pre-season, maandalizi hayo kwa ajili ya michuano ambayo itaanza siku chache zijazo, ikiwemo pia kombe la shirikisho, lakini pia ligi kuu Tanzania bara na ile michuano ya Kafu ama michuano ile ya Afrika. Tumefanikiwa kuzungumza na Ahmedy Ally, msemaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi akiwa pale Misri kwenye pre-season na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Vipi kuhusiana na ishu nzima ya Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Shimba Mugalu, kwa sababu kelele huku nje zimekuwa nyingi sana. Ahmed.
Ya, zipo tetesi nyingi na taarifa nyingi kuhusiana na Chris Mugalu, Meddie Kagere, lakini sisi kama uongozi kauli yetu ni kwamba hawa ni wachezaji ambao kwanza bado wana mkataba na timu, hivyo sisi kama uongozi haitokuwa busara sana kuanza kuwazungumzia kile ambacho kinaendelea mpaka pale hitimisho la mwisho ambalo litafikiwa. Kwa hiyo kwa sasa wanasalia kuwa ni wachezaji wa Simba na wanaendelea na mazoezi na Simba, lakini ukweli ni kwamba tunaendelea kufanya maboresho hasa katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tulikuwa na washambuliaji kadhaa ambao tunazungumza nao na bado tunaendelea kusaka washambuliaji wengine. Tukishawapata washambuliaji hao na mustakabali wa Meddie Kagere na Chris Mugalu ukishaamuliwa vizuri na benchi la ufundi pamoja na utawala, basi tutaweka hadharani kusema nani anabaki kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, nani anaingia kwenye eneo la ushambuliaji la Simba. Lakini hakika ni kwamba mwalimu amehitaji ongezeko la wachezaji zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Mwalimu ameangalia Simba msimu uliopita imestruggle eneo gani, amebaini ya kwamba eneo la ushambuliaji ndilo ambalo Simba wamehangaika nalo ama tumehangaika nalo msimu uliopita. Kwa hiyo amehitaji maboresho zaidi kwenye eneo hilo ili na msimu huu vile asipate hiyo tabu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi, viongozi wetu bado wapo kazini, bado wapo sokoni wakitafuta washambuliaji wengine wazuri wa kuwaleta ndani ya kikosi cha Simba. Wakati huo huo, mustakabali wa washambuliaji ambao tunao ukiendelewa kufanyiwa kazi ndani ya klabu na mustakabali ukishafahamika, basi kila mmoja atajulishwa. Inawezekana imekuwa ngumu kupata makubaliano kwa haraka kwa sababu washambuliaji wetu wote bado wana mikataba na Simba. Kwa hiyo lazima ufuate procedure sahihi za kuzungumza nao ili upate mwafaka wenye manufaa kwa pande zote mbili.
Yes, hata hivyo hatukusita kumuuliza Ahmedy Ally kuhusiana na ishu nzima ya Cesar Manzoki, ikiwa ni siku kadhaa amekuwa akihusishwa na klabu ya Wekundu Msimbazi, huku baadhi ya vyombo vya habari pamoja na wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania wakisema kwamba huenda dili lake likawa gumu yeye kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi kutokana na gharama kubwa ambazo klabu hiyo imeweza kuambiwa ilipie, ikizingatiwa kwamba muda uliosalia wa mkataba wake ni mchache, ambapo atamaliza mkataba wake na timu ya Vipers mwezi wa 10. Kwa maana hiyo ni kama miezi mitatu miwili na nusu hivi imeweza kusalia ili mchezaji huyo aweze kumalizana na Vipers. Lakini inaonekana timu hiyo ilihitaji pesa nyingi. Mwanzo ilihitaji milioni 100 kwa ajili ya kuvunja mkataba wa mchezaji huyo, lakini baadaye ikaonekana tena wamehitaji milioni 460, na kuna taarifa ambazo zilitoka huenda klabu ya Wekundu Msimbazi ikamsubiri mchezaji huyo mpaka pale dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa. Ahmedy Ally, tafadhali tujuze kuhusiana na ishu nzima ya Cesar Manzoki.
Na kuhusiana na Cesar Manzoki, labda na hili niliweke wazi tu kwamba Cesar Manzoki ni mchezaji mwenye mkataba na klabu yake ya Vipers, kwa hiyo haitakuwa busara wala sahihi hata kidogo kwa sisi Simba kuzungumzia suala lake kwa namna yoyote ile. Inawezekana kweli tunamhitaji, lakini zipo procedure za kumtaka ama kuzifuata endapo unamhitaji mchezaji mwenye mkataba, lakini sio kuzungumzia suala lake kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kazi inafanyika kulingana na matakwa ya kimpira wa miguu, na tutakapofikia basi tutatoa mrejesho wa ujumla kwa mashabiki wetu, lakini kwa sasa hatuwezi kusema ABC kwa sababu ni makosa kuanza kumjadili, kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine ambaye ana mkataba halali na timu yake ya wakati huo.
Asante sana Ahmedy Ally kwa taarifa hiyo kuhusiana na Meddie Kagere, lakini pia Chris Kope Shimba Mugalu. Lakini nikushukuru pia wewe mtazamaji wa Dream Online TV ambaye umechagua kilicho bora zaidi na umechagua kupata taarifa zetu za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya